Chukue nafasi yako. Sema amen. Ibada ya leo ni ibada kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Na hii ibada imezaliwa wakati tupo kwenye maombi mazito kwa ajili ya ibada ya leo. Na nilinena siku ya Jumanne na nilizungumza namna ya maisha ya wanadamu tunayoishi. Sema amen. Watu wengi tuko chini ya utawala. Kuna nguvu ina control maisha yetu sisi, au ina control maisha yako wewe unayenisikiliza. Kwa hiyo ukitaka maisha uya control wewe, ili wewe usikontroliwe, lazima uwe juu ya yale maisha, usiwe chini ya maisha. Ukiwa chini ya maisha, manake maisha yanakutawala. Kila unachofanya unatawaliwa. Lakini ukiwa juu ya maisha, maana wewe ndio utakayoyatawala nini? Maisha, baada ya kutawaliwa. Sema amen. Ninazungumza kutokana na jambo kubwa. Wainjilisti wako wapi? Mimi nahubiri, mmekaa. Watumishi mmekaaje? Mmerogwa. Kimbia wewe. Pastors, watumishi hamruhusiwi, mimi nahubiri mmekaa. Kimbia, lete haya maji. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni nini? Haya ni nini? Yanauzwa shilingi ngapi? 600. Kwenye hoteli kubwa unauziwa shilingi buku, shilingi 1000. Au ukienda pale kwenye viti virefu, shilingi ngapi? Shilingi 1000. Sema amen. Naomba niletee kopo ambalo halina maji. Kimbia. Mnatakiwa hata 10 mnakimbia sehemu moja. Kimbia, lete kopo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maisha tunayoishi sisi. Haya maisha humu ndani, haya maji hayako sehemu yake sahihi ya kuishi. Sijui kama unanielewa. Haya maji hayako sehemu yake sahihi ya kuishi, lakini yalikamatwa, yalitekwa, yakaja kuhifadhiwa wapi? Humu. Sijui kama unanielewa. Haya maji yaliyokuja kuhifadhiwa humu, haya maji ndiyo yameipa hadhi hii chupa. Pasina haya maji, hii chupa kilo moja ni shilingi 300, na kusanya karibia chupa 600. Kilo moja shilingi ngapi? Si 250, si 300. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kilichokuwa na thamani ni haya maji yaliyo ndani ya hii chupa. Lakini haya maji kwenye hii chupa sio mahali pake. Kama yalichukuliwa, yalichukuliwa kwenye kisima ambapo ndipo yalipotoka. Kama mtoni, yalichukuliwa mtoni, ndipo mahali pake yanapotakiwa kuishi. Kama mahali pengine popote ndipo yanapotakiwa kuishi, lakini kwenye chupa sio mahali pake. Lakini kwa nini chupa imekuwa na thamani? Sehemu moja ingine wanauza 1500, wengine 1000, wengine ni 600. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ameuza kutokana na mazingira. Hata wewe nyota yako inatumika kutokana na mazingira. Wengine mna nyota ya mafanikio, lakini watu wamechukua nyota yenu kwa ajili ya kulogea. Wamechukua nyota yenu kwa ajili ya kuangamizia. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hata kama mtoto mchanga Mwambie nenda pale mbele madhabahu nikachukue maji unywe. Bwana Yesu asifiwe. Atakimbilia wapi? Aya, hapa na hapa yenye maji iko wapi? Hii si kubwa. Likiwa na maji inauzwa shilingi ngapi? 1000. Sasa hivi hili nikuuzie, naomba unipe buku basi. Naomba buku basi. Nenda kakae nalo barabarani, uza buku buku. Sema amina. Kwa maana sasa hivi halina thamani, kwa sababu thamani sio kopo, thamani ni maji yaliyo ndani. Watu hamjielewi kama ndani yenu iko thamani. Leo tambua wewe ni wa thamani mbele za Bwana katika jina la Yesu. Unatakiwa ujue wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Watu wanadondoka kwa sababu hawajaitambua ile thamani yao. Leo hii watu wanaibiwa afya. Afya yako sio kama inaondolewa, no, afya inaibiwa. Afya haipotezwi, afya huwa inaibiwa, na hiyo afya watu wanaitumia. Ndio maana watu ulimwengu wa giza wanaishi miaka mingi sana. Tunaposema nafsi, nafsi ni damu. Watu wanachukua damu yako wanakunywa, wanachukua baraka zako, wanachukua miaka yako ya kuishi, wao wanakuachilia mauti, wao wanachukulia uhai. Leo Bwana anasema nafsi yako mahali popote ilipofungiwa lazima iko chungu kipasuliwe. Samani hii mic nilionayo, kisijani kama kuna mtu anajua thamani ya hii mic, hata kama adapter yake iko pale, iko hai, nikichomoa beti hii mic haizungumze, kwa maana uhai wa hii mic ni beti iliyo ndani, ni chaja iliyo ndani ndiyo uhai wake. Chaji hii beti ile ikitolewa, maana haina power ya kuzungumza. Hata kama ile adapter iko on, sauti haiwezi kutoka. Haleluya! Leo ndio maana watu pumzi bado unayo unaishi, lakini hauna faida. Ni kama mic iliyokosa beti ndani, ni kama chupa iliyokosa maji ndani. Mko mahali hapa maisha yenu yamefungwa, lakini huwezi elewa kama umefungwa. Lazima uingie ulimwengu wa roho, utafute, ujue ni kitu gani ninachokizungumza. Halo? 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 Pe Yesu makofi na vigelegele. Gideoni alikuwa haijui thamani yake, lakini malaika ndiyo alija kumwambia kwamba wewe ni wa thamani. Mungu anakutazama wewe kwa sababu ndani yako iko nguvu ya kwenda kupasua chungu na miungu ya baba zako ili familia nzima iwe huru. Yamkini umekuja hapa wewe ni Gideon wa leo, lazima usimame upasue viungu vya kwenu katika jina la Yesu. Sema pasuka. Sema pasuka. Haya ya, haya ya. Haya ya, haya ya. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Glory somebody, hallelujah. Sema amen. Say amen. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Hallelujah. Hii ni artificial, si ndio? Sema amina. Kuisha kwake ni kufanyaje? Kupauka na kuchambuka chambuka. Lakini huwezi kukuta imesinyaa kwa sababu haina pumzi. Hii haina nini? Pumzi. Inaweza ikaishi miaka mingi kwa sababu haina nini? Pumzi. Huwa unaweza ukalipanda leo, haliwezi kukaa mwaka mzima pasina kunyauka kwa sababu inakuwa nini? Na pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inaweza kukata miaka 10 hivi hivi hapo ulipoliweka na halibadiliki chochote. Halisinyai, kazi yake imeganda vile vile. Ndivyo maisha ya mwanadamu yalivyo. Usikompare maisha yako na watu wengine. Hapana, wewe ni wewe na yule mwingine ni mwingine. Shida ya kwako ni ya kwako, ya mwingine ni mwingine. Huko mahali hapo unajiona wa kawaida, lakini kuna mwingine anatamani vile ulivyo. Ukimwona anamiliki magari, ukimwona anamiliki majumba, sometimes anatamani hata maisha unaoishi wewe, kutokana na mazingira. Wengine wameuza nafsi zao, hawaelewi kama nafsi zao zimeuzika. Wengine maisha yao yameharibika, hawatambui, lakini wanatamani wakutane na faraja ya neno la Mungu kwa ajili namna ya kuwanasua. Kwa sababu gani? Wengine wamejiingiza wenyewe kwenye vyungu, hawawezi kutoka.
Ayambia haya maji yatoke sasa. Yatatoka? Hayawezi kufanyaje? Hayawezi kufanyaje? Lakini sasa akija mtu akiyafanya haya, hapa maji ndipo yanapumua. Yanasema ninashukuru kwa sababu hapa ninapoyarudisha ndipo yalipotoka. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Maji hayatakulaani. Halo. Maji hayatakulaani kwa sababu haya maji yaliyokuwemo huku ndipo yalipotoka. Hapa maji ndipo yametoka kwao. Kwa hiyo hapa maji yanashukuru umeyarudisha kwenye familia yake. Sema amina. Kwa hiyo hata wewe leo Mungu anakwenda kukutoa kama haya maji yalivyotolewa, kama haya maji yalivyomiminwa, kama haya maji yalipotoka, yalipofungiwa, ndio wewe unakwenda kuachiliwa. Pale ulipofungiwa unakwenda kuachiliwa. Haleluya! Ukajusema niko hapa. Ukajusema niko hapa. Ukajusema niko hapa. Barikiwe sana binti yangu, nzuri sana. Baada hapa nakunywa juisi fresh iliyotoka kwenye matunda. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Naongea na watu, glory, hallelujah. Haya maji ni faida kwa mwanadamu. Haya maji ni adui pia kwa mwanadamu. Haya ya maji, nafsi yako ni wewe. Wewe una thamani kwa wanadamu wengine, lakini wewe pia ni adui kwa wanadamu wengine. Lakini unapokaa mbele za Bwana, Bwana amesema hivi, adui zako ni adui zangu. Umekuja mahali hapa, yoyote aliyekufunga na kukuweka kwenye chupa, kukuweka kwenye chungu, leo hii nimetumwa nabii wa Bwana, iko chungu kikutapike katika jina la Yesu. Hayaya, hayaya, hayaya. Pete na Yesu makofi na vigelegele. Pete na Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Makofi na vigelegele tena kwa Yesu. Nani alishawahi kwenda kwa mganga hapa? Nyosha mkono wako juu. Naomba nikuulize hivi vitu, ushawahi kuviona au hujawahi kuviona? Kama umeshawahi kuviona, umeenda kwa mganga ushawahi kuona, nyosha mkono wako juu. Nani ameenda kwa waganga akaona chungu? Nyosha mkono juu. Shusha chini. Na Gabu ulifika kwa mganga? Hujaenda bado? Sawa, hujawahi. Sawa. Lakini unakutana nafo kwenye huduma kwa vya kutosha. Unapigwa mzinga, unashangaa kibuyu kinakuzungumzisha. Hivi unaelewa? Kibuyu kinakwambia we nani? Najiuliza wewe unaniambia mimi nani? Wewe nani? Kinakutisha. Kinafoka fa. Wewe nani? Wewe nani? Unajiuliza nani uniongelesha mimi nani? Unakaona kanacheza tu. Wewe nani? Angalia jamaa walivyokuwa na science kubwa ulimwengu wa roho. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Unanielewa? Nani ameenda kwa mganga amekutana na vibuyu? Nyosha mkono juu. Shusha chini. Nani ameenda kwa mganga amekutana na machupa chupa? Sasa nikupe siri. Chungu kina kanuni yake, chupa kina kazi yake, na kibuyu kina kazi yake. Hivi vitu vyote ndivyo vinavyowarogea watu. Sijui kama unanielewa. Hakuna ushirikina wala uchawi pasina hivyo vitu vitatu kuwepo. Havipo. Hivyo vitu vipo special kwa ajili ya watu. Je, wewe unataka kitu gani? Nahitaji huyu mtu nimweke kwenye chupa. Inatafutwa chupa. Unanuiwa wewe. Unatafuta ulimwengu wa roho. Wanaeka chungu pale. Kwenye chungu wanaeka maji. Wanamwambia tazama, nuia yule mtu unayemjua wewe. Anakunuia kwenye kile chungu ambacho kile chungu kina nini? Kina maji. Ukitazama hivi taswira yako na taswira ya yule aliyekuloga zinawingana. Sijui kama unanielewa.
Ni yeye, unasema ni yeye, ni yeye, ni yeye. Anaambiwa kamata kibuyu, puliza. Mtu anapuliza, tamka kitu gani afanyiwe.
Ushaonekana kwenye chungu chenye maji, huwezi kukimbia. Wao wanasema ni kioo. Sijui kama unanielewa. Wao wanazungumza kama ni nini?
Kama kioo. Lakini Bwana ananiambia hii ni wiki ya kufuta taswira za watu kwenye vyungu.
Anapuliza kibuyu. Ngoma zote tatu zinaendelea hapa. Kibuyu, puliza. Zungushia hapo. Ehe, kile ulichonuia kwenye kibuyu. Manake kwenye kibuyu kutakuwa na kitu wanaita uchawi mweusi nini nini, wanamimina kwenye yale maji, wananuia kile kitu kikupate wewe, wanazungushia. Sijui kama unanielewa. Wanapozungushia, wakimaliza wanayachukua yale maji na sura yako iliyoonekana kwenye taswira, wanakuja kuweka kwenye chupa,
wanakufunga, huwezi kutoka. Baada ya hapo anaambiwa, je, huyu aishi maisha gani? Ya kutapatapa au ya kufa? Kama ya kutapatapa, anaambiwa nenda kwenye kisima kikubwa, nenda kwenye mto mkubwa, au nenda katika kilindi cha bahari, nenda kaitupie hii chupa pale.
Vile inavyozama, na huyu mtu ndivyo anavyozama, anatapatapa, akitotoka maisha yake yote abadan.
Kama unaitamani yeye maisha yake yawe ni ya ajali ya kufa kufa, anaambiwa nenda katika kaburi lililosahaulika, nenda kachimbe juu pale, hii chupa nenda kaizike pale.
Jina lako lote msio, unafikiwa pale, unazikwa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Wanamaliza pale, mambo yamekamilika. Mwingine anasema mimi nataka akanyagwe kanyagwe.
Anaambiwa nenda njia panda, kaipasue hii chupa yenye maji pale katikati ya njia panda, na watu watakapokanyaga mahali pale, kila mtu atakuwa anamkanyaga, atakuwa juu yake. Wengine watu wana mikosi, wengine wana HIV, wengine wana kansa, wengine wana pressure. Wale unapokanyagwa pale, yale malazi yanakuingia ndani yako, alafu unateseka. Nimetumwa nabii wa Bwana, nimetumwa kwa wakati huu, nimetumwa kwa majira haya, nimetumwa kukutabiria wewe, nimetumwa kukutamkia wewe. Yoyote aliyekuzika, yoyote aliyekuweka kwenye chungu, yoyote aliyekuwa kwenye chupa, sema pasua, sema pasua. Sijajua kama kuna mtu ananielewa hapa. Haya ya, haya ya, mpe Yesu makofi na vigelegele.
Sema amen. Mshanielewa? Mimi ni nabii, najua kanuni zote za washirikina, ndio maana mimi hawanifanyi chochote. Huwezi kumfunga, huwezi kuchukua mali ya mtu mwenye nguvu pasina kwanza kuwa na nguvu wewe, ili umfunge yule mwenye nguvu kwanza. Ukimfunga mwenye nguvu kwanza, ndivyo unaweza kuingia ndani yake na ukabeba vyote na ukaondoka navyo. Mimi nimetumwa hapa, sikufichi, nina nguvu za ajabu
ulimwengu wa roho. Hata kama kuna watu wana nguvu za giza, mimi nina nguvu zaidi wanavyofikiria wao. Unatakiwa ujue Mungu ulio naye ana nguvu kuliko miungu yao. Unatakiwa ujue Mungu uliyemkimbilia ni Mungu mwenye nguvu kuliko miungu yao. Na nimetumwa mahali hapa leo kukutoa mahali uliposhikiwa, kukutoa mahali uliposhikiliwa, kukutoa mahali ulipokamatwa. Sema niko tayari. Haya ya, haya ya, haya ya. Mpe Yesu makofi na vigelegele.